Musalia Mudavadi amefichua kuwa kulikuwa na njama ya wabunge kusafiri eneo la Taiwan wakati wa ziara ya Rais William Ruto nchini Uchina. Mudavadi aliyezungumza katika bunge la Seneti alitaja njama hiyo kama uchokozi na usaliti kwa uzalendo wa taifa, kwani ilinuia kusambaratisha juhudi za serikali kuimarisha uhusiano wake na Uchina. Mudavadi hata hivyo hakuwataja wabunge hao. Katika ziara yake nchini Uchina, Rais William Ruto aliunga mkono sera ya Uchina na Taiwan kama nchi moja ikiwa ni Uchina. Uchina imepinga jaribio la Taiwan kujitenga kama nchi huru.
I know, for instance, there were some people who were pushing to have a delegation from Parliament to go to Taiwan when the president of Kenya is visiting China for a state visit. You see, looking at it, that would have been a provocative action, and it could have cost the country dearly. Kenya's position with respect to China is that we have adopted a one China policy, and that is the partnership that we've had with China ever since, and therefore we do not recognize Taiwan as an independent nation.
Naam, na sasa tuelekee hadi kaunti